Mahega TV.
Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine tena tumekutana kwenye kipindi chetu cha jioni kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana hao watashibishwa. Tukisoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa 26, Biblia inatuambia waziwazi ya kwamba upitapo katika mito ya maji mengi hayatakugharikisha, lakini pia upitapo katika moto hautateketea. Yamkini kuna mahali ambapo umepita na yamkini kuna mahali ambapo ukiangalia tu kwa haraka unaona ndiko ambako unaenda kupita, na ukijaribu kufikiria unaona ya kwamba sio sehemu salama kabisa kwako, na kuna uwezekano ukapoteza hata uhai wako. Mungu anajua. Kuna taarifa ninataka nikuambie leo ya kwamba Mungu anafahamu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia upitapo, maana yake Mungu anajua kuna wakati katika maisha yako utapita hiyo sehemu. Lengo la hivyo vitu vyote ambavyo Mungu anaviacha tunapitia ni hili kutujenga kwa yale makubwa ambayo ametuandalia mbeleni. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba liko jambo kubwa ambalo Mungu ameliandaa ndani yako. Ndio maana kuna mahali ambapo unapita wakati huu, na jambo ambalo Mungu alilokuandalia wewe sio sawa na lile alilomwandalia mwingine. Ndio maana mahali ambapo unapopitia wewe hapafanani kabisa na pale ambapo amepitia mwingine. Lazima ifike wakati mtu wa Mungu ukue kiakili kwa namna ya kwamba uache kujiuliza maswali ya masononeko ya kwamba kwa nini wewe. Lazima ifike wakati utambue ya kwamba Mungu anapoanza kutengeneza kama jinsi alivyokuwa anamtengeneza Ayubu ili kuja kumpa utajiri mkubwa sana tofauti na ule aliyokuwa nao, familia nzuri sana tofauti na ile aliyokuwa nayo, ilibidi ampitishe mahali ambapo si wengi wako tayari kupita. Njia ya kutengeneza dhahabu kuwa na thamani kubwa sana ni njia ambayo inaumiza sana, ni njia ambayo kila mtu hatamani kuipitia, lakini ile thamani kila mtu anatamani kuwa nayo. Kwa hiyo ni lazima ujue kuna vitu ambavyo
Mahega TV.